Leo nyinyi ndio mlikuwa na haja na nyinyi. Ule roho Bwana aliyewa mchawi juzi Jumapili, direct mwafa nyinyi wachawi. Oh. Enzi ya Bwana ni bora. Enzi ya Bwana kwa ajili ya kwako. Achilia kile umeshikilia saa hii na uende. Achilia. Hapa ulipo hujapaona, upaone saa hii. Pewe kupaona. Achilia kile umeshikilia. Leta microphone.
Hallelujah.
Nini umeshikilia? Nini umeshikilia? Nyota. Ndio umeshikilia. Oh, mko wangapi?
Wanane.
Wanane. Nyota umeshikilia nyota. Na nini nyingine umeshika?
Pesa.
Pesa zisije. Ndio maana juzi Jumapili mkampatia safari aende kazini. Mlasi hapo chini. Mchawi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba na wa nane. Hii ndio magonjwa yanawapiga hapa. Muhai ama mlikufa? Muhai ama mlikufa?
Uko hai?
Nyote?
Eh.
Oh. Asante Roho Mungu kwa kazi hii. Na wapiga na magonjwa nyote wanane. Siwezi. Wajua kwa wapi hapa? Upewe kuona mahali ulipo. Uko wapi hapa? Uko wapi hapa? Paone. Utajua umelalia moto. Tokeni kabla na washambulie na magonjwa yote. Na waua kabla ya Disemba.
Hatuwezi toka.
Hamwezi toka. Ni nini umeshikilia?
Nyota, hiyo nyota ndio maana
Ni yenu.
Wewe ni yako.
Oh. Huyu ni wako. Huyu ni wako. Taka, ni wako huyu.
Mimi ni babu yake.
Babu yake. Uliumba wewe nyota. Ulitengeneza wewe. Wewe ulimpa nyota huyu.
Wewe ni yako.
Nakuuliza wewe ndio mwenye ulimpa nyota huyu. Taka, wewe ndio ulimpa nyota. Ikiwa ni wewe ulimpa nyota utaizuia. Lakini ikiwa sio wewe uliyempa nyota, yachukuliwa na mwenyewe, anarejeshewa mwenyewe.
Nyota tuligharamikia.
Mligharamikia?
Eh.
Mlitengeneza nini? Mlitengeneza? Mligharamikia nini? Mligharamikia nini? Hamjui.
Hatuwezi sema.
Hamwezi sema. Hiyo ndio certificate ya kuwapokonya nyota bure bila chochote. Katika jina la Yesu. Ulificha wapi? Maana yatafutwa sasa hivi.
Uko ndani ya chupa tena katikati ya bahari.
Nasikia. Ndani ya chupa tena katikati ya bahari. Mungu anatawala bahari. Anatawala vilindi vya bahari kwa uwezo wa jina lake. Mkono wa Mungu utue juu ya mahali mliweka nyota. Chupa ivunjike, nyota ije, wachawi mkufe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza vita juu yako. Kuna urafiki wowote juu yako, wala sina urafiki na wewe. Ndio maana nimevianza upigwe. Iachilie kabla nikupige na magonjwa yote wanane ambayo watawaua kabla ya Disemba.
Sisi tufunge maduka yetu kwa sababu wanataka nyota.
Mko na maduka?
Ya kwako.
Watu wanane wanatumia nyota yake, wana maduka. Mna nini na nini nyingine mlionayo?
Tulijenga.
Mlijenga na nyota yake.
Eh.
Mwachawi ama mko na nani?
Wachawi, kuna mapastors na bishop wawili.
Unasikia? Wachawi ni mapasta na bishop wawili. Bishop, una kanisa?
Sinayo.
Oh. Wejiendeleza na nyota ya mtu.
Sasa
Mnaangukiwa na wingu la kufilisika, maana nyota inaondoka hapo. Bahari iyumbishwe, bahari iyumbishwe, wachawi wanane mtawanywe, mvunjwe vunjwe, silaha ziwe butu, mupigwe. Njoo weke mkono kwa tumbo hapo. Hii ndio dawa ya wachawi, hatuwaachi hawa. Anza kuachilia hiyo nyota sasa hivi, kabla nikupokonye kwa lazima, nyota na pesa zake zote zirudi. Anza, anza. Mchawi wa kwanza na kutupia kidney failure in the name of Jesus. Figo zife zote. Ishara ya kuendesha ndio itatokea itakayodhihirisha kwamba figo zimefeli. Ianze leo usiku, ianze. Enda ufe before December. Natangaza msako baharini, msako, chupa ivunjwe, wafua chuma mbele za Mungu walionekana enzi za Danieli, wapige chupa ivunjike, vunjika in the name of Jesus. Mchawi wa kwanza na kupiga na ugonjwa wa kansa kwa tumbo, kansa in the name of Jesus. Mchawi wa pili, presha ipande leo huko uliko, ipande, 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 presha ipande, ipande, presha ya mauti in Jesus mighty name. Mchawi wa tatu in the mighty name of Jesus. Mchawi wa tatu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kupiga na ugonjwa wa koo na kutupia goita ya koo in the name of Jesus. Goita, uvimbe kwa koo, the mighty name of Jesus. Mchawi wa nne, gonjwa la kifua in the name of Jesus. Gonjwa wa kifua katika jina la Yesu. Mchawi wa tano katika jina la Yesu ali hai, katika jina la Yesu ali hai, utumbo uoze, uoze, utumbo uoze. Utazuia hiyo, zuia kama una nguvu. Uoze, utoboke toboke, kana kwamba umenyeshwa asidi, kumbe ni damu ya Yesu. Mchawi wa sita, in the name of Jesus, na kutangazia macho yako ife dhahiri, macho yako, macho ife in the name of Jesus. Piga na magonjwa macho yafe tena, uhai utakufa, lakini upigwe na upofu usione dunia. Uishi dunia lakini huoni hivyo. Uliona ulipozaliwa, utamalizikiwa ukiwa hujui rangi yake ilivyo. In the name of Jesus. Mchawi wa saba, in the name of Jesus, pigwa na nyungunyungu za miguu mpaka ushindwe kutembea na kutupia nyungunyungu za miguu in the mighty name of Jesus. Miguu yako iwake moto mpaka utosi na mishipa ya kichwa ishike moto wote. Nimekamata mishipa ya kichwa yote. Bishop wewe, ndio maana nasema hivi. Wewe, sema sikia. Ni bishop huyu. Ngoja utafutiwe bomu lako. Bishop, unaidhihaki madhabahu ya Mungu. Uliitwa na Mungu, tumikie Mungu, umeingia kwenye anga za kukamata nyota za watu na kuangusha madhabahuni kwa Mungu wewe.
Mimi kala.
Na kuangusha na hata taa kwa madhabahu ya Mungu next Sunday. In the mighty name of Jesus. Kwa mkono kwa kifua, pigwa na ugonjwa wa moyo. Utapumua hewa itakwama, utapumua nyingi, utatoa kidogo. In the mighty name of Jesus Christ. Tena kwa madhabahu, utakapoanza kuhubiri neno la Mungu ambalo nalidhihaki, pigwe na nguvu za Mungu hata attack, kama vile Herode alivyo iga sauti ya Mungu akijifanya yeye ni Mungu.
Umuhoho
Usikize nasema, sema, nasemaje?
Umuhoho mtite sana.
Oh.
Eh.
Oh. Wewe ni mtu mkubwa, sio? Sio?
Eh.
Una nguvu gani wewe?
Mimi nikoze mwanangu kwa sababu ya nyota. Eti kama nyota maka nyota yako.
Nasikia hivyo.
Yako.
Alitoa mtoto wake ndo apate nyota ya huyu mvulana. Unasikia? Sadaka ya kutoa mtoto ndo achukue nyota ya mtu. Ulitoa mtoto wako akafa kwa nyota ya mtu.
Eh.
Ingekuwa ni yako ningekuachia, madamu ni ya huyu. Hii nyota nairudisha.
Hii nyota kaihala hangu yumoho ana miezi 9.
Unasikia? Alichukua akiwa bado ana miezi 9 huyu. Akachukua nyota yake. Nazaliwa wanakuona na nyota. Ndio mkaichukua. Imewanufaisha vya kutosha na wafilisisha. Hivi ndio mwisho wa maisha yenu. Pale mahali umefikia hampiti hapo.
Ah, uona mwenye chalani na lume.
Eh?
Unda mwenye chalani na lume.
Nanyi mtajua Yesu ni simba wa kabila ya Yuda. Watu wako wapi hapa? Nani amekukamata hapa?
Inga hapo bega.
Wamjua Yesu? Wewe ni mwanaume kuliko Yesu. Ananiambia utajua kama kule Chalani kuna wanaume. Oh. Uko wapi hapa? Hapo ulipo uko wapi?
Ingakwao gakunyota gani.
Utaona mahali ulipo sasa ndio ujue wewe ni mwanaume ama wewe ni nani. Yule mwanaume anakupiga na ugonjwa wa kifua. Na hiyo nyota yatoka mahali kwenye uliweka. Mwekelee mkono kwa kifua.
Mang'ang'ana takiangiza mu.
Kwa hiyo waling'ang'ana kuitoa hiyo nyota wakaingiza ndani.
Eh.
Unasikia hivyo?
Kiangiza mwanda.
Wakiingiza huko wanamwombea, mwisho akaingizwa hao huko. Leo naona utamuingiza Yesu hapo ndani.
Muze yo boyeraye.
Uone.
Sabora mana boye makoi sana. Wino hiki.
Nani mwenye alikuwa anaombewa? Oh, huyu nimuulize huyu. Alikuwa anaombewa sana. Wakafanyika nini? Kwa hivyo unajisikia una nguvu sana. Si ndio?
Eh, mikoi wa kwa usaka mangiza mwanda.
Oh, nani ankoli yake?
Eh.
Mkwe wake? Mchungaji. Mwachilie hii mikono sasa. Wewe mwekelee mkono wa kifua. Madhabahu. Ushamaliza ama? Maana nataka nianze kazi.
Mulize na.
Kuongea. Kuongea yote maana mwisho ni leo. Ulishindikana lakini leo ushindikani hapo. Leo umewezwa. Wewe ndio ulikuwa unakutafuta tangu juzi. Tamka umalize. Kama ni nguvu tumia nguvu zako haraka umalize.
Musigare kwa yuyu.
Nimekwambia tamka umalize, na kama ni nguvu zitumie kwa haraka sana. Maana leo ndio mwisho wako. Leo utamuona huyu. Au utamuona huyu. Hiyo nyota inapotezwa hapo kwa mahali kwenye mlipoiweka. Shamaliza. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Ndani mwa Yesu. Imo nguvu. Anasema masikio asisikie wimbo. Msalaba. Sauti ya Mungu utaweza kuizuia. Imo nguvu ndani mwa Yesu.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Nguvu, umo uwezo, Oh, ndani
mwa Yesu uwezo, uwezo, uwezo wa ajabu msalabani mwa Yesu.
In the mighty name of Jesus. Yule ameziba masikio kwa macho na viumbe wasioonekana kwa macho haya. Muumba wa nyota ni wewe Yesu. Wewe huumba nyota na ukampa mwanadamu. Kwa haki yako wewe humpa mtu. Jaji mkuu unayehukumu kwa haki, unayehukumu kwa haki. In the name of Jesus Christ. Kwa mamlaka ya mbingu, toa mkono wako. Kwa mamlaka ya mbingu iliyo hai, ninaamrisha nguvu za mbingu, nyota yako, malaika wa Bwana, tembea kwenye kilindi cha bahari, tembea kwenye kilindi cha bahari, tembea, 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 tafuta ulipowekwa, tafuta ulipowekwa, tafuta ulipowekwa, tafuta, tafuta ulipowekwa. Bawa lako litawanye bahari. Vutwa chupa, vutwa, vutwa through the power of the Holy Spirit. Njoo nyota, njoo, njoo kuna masikio, njoo ndani ya mwili huu. Huu mwili ni wako, penya ndani ya mwili, ng'oka kwa kazi ya mtu, ng'oka kwa duka la mtu, ng'oka kwa kanisa la mtu, ng'oka ndani ya maisha ya mtu, au kuumba utawale huyo. Njoo, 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 njoo. Yaletwa, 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 yaletwa. Inua mikono upewe nyota yako. Mwachie mikono, pewa nyota yako. Inua juu, pewa, chukua, pigia Yesu makofi. Pewa nyota yako. Kanisa libadilike ghafla, huko la bishop litawanyike, duka lifilisike ghafla katika jina la Yesu. Nyumba yenye duka ishike moto in Jesus mighty name. Pokea nyota yako milele. Pigia Yesu makofi. Inuka, pesa zako zinakuja. Shangilie Bwana.